Tunasema utafute mwanaume ambaye alinajisi mtoto wa miaka 9 ambaye amelazwa Kenyatta National Hospital. Leo amtafute, ampate, aweze kuwekwa korokoroni. Mkiona hizo picha mtalia. Nimezionyesha huyu chairperson wetu pamoja na hao wamama wote wamelia, hawataki kuangalia hizo picha. Mtoto ameharibiwa kabisa na mwanaume na ni mtoto wa miaka 9.
Na tunasema no to GBV. Stop GBV. Kwa hivyo hiyo ndio campaign tunafanya sisi kama wamama viongozi, kwa sababu kwa muda mrefu wasichana wetu wameumia, wamama wameumizwa.
Mambo ya GBV, wanawake wazazi waketi chini na watoto wachanga, tukawafundishe ili wasilaniwe na wasipate mafunzo kutoka nje. Na sisi tunasema tumeungana na tunasema no dhidi dhuluma, katika dhuluma dhidi ya wanawake lazima ikomeshwe nchini.
So lazima tukae kwa umoja hivyo ndio tuweze kuendeleza kazi na kufanya pamoja. So tutaendelea kushirikiana na mimi I'm proud of you, Rachel ameniona ako na list, kuna pesa kadhaa amewaletea nyinyi ya groups, tumeleta hizi vitu ya maendeleo kama beehives. Ameweza pia kuweka ile pesa ya Uwezo, kuna pesa ameweka zingine anasema ataweka kwa mabarabara, na kuna wale watoto wanalipiwa school fees. Na hiyo nashukuru sana, na mimi nasema wakati huu katika Kenya hakuna mtoto anatakikana kukaa nyumbani bila kwenda shule.